Taratibu zake ambazo iliziandaa tangu miaka mingi iliyopita, namna ya kuweza kuwatwisti watu wa Mungu wakae kwenye mfumo wa dunia hii na wasikae katika mfumo wa Bwana. Ina namna ya kuweza kuwafanya watu wakaongea kwa namna ya dunia hii na wala sio namna ya mbingu inavyoongea kwa ajili ya maisha ya watu waliokoka. Naongea na watu hapa ndani. Dunia na taratibu zake. Hata ukimya unapotawala sana ni namna ya dunia ya kuona kwamba katika mambo ya Bwana tunastahili kuwa wengi katika mambo ya Bwana. Dunia inatawaliwa na mwovu Shetani. Mungu Baba ndiyo Mungu wa muumba wa vitu vyote hapa duniani. Ameumba mbingu na nchi, ameumba na vyote vikaavyo ndani yake. Ameumba wanadamu, ameumba wanyama, ameumba viumbe hai wa rohoni, ameumba viumbe wa majini na viumbe wa nchi kavu. Mungu ameumba viumbe wa aina mbalimbali hapa duniani, na dunia yote unapoiona hii, kuanzia kwenye ardhi kuja kwenye anga, kuangalia mimea yote hapa duniani, ina founder mmoja tu ambaye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ndiye Jehova Jireh, ndiye Bwana mwenye mamlaka, ndiye Bwana mwenye nguvu, ndiye Bwana asiyeshindwa na jambo lolote hapa duniani, na mbingu yote ni mali yake inayotokea ndani yake. Maya barabadesha brahanta rakipradusha ya bahanta radisha. Na kwa uwezo wa Baba aliyeziumba mbingu na nchi, asubuhi ya leo na jioni ya leo, kuna taratibu za kidunia zitaondoka jioni asubuhi ya leo katika maisha ya mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Zitavunjwa ndani ya maisha yako, zitavunjwa ndani ya kazi yako, zitavunjwa ndani ya huduma yako, zitavunjwa ndani ya ndoa yako, zitavunjwa ndani ya mtaa wako, zitavunjwa ndani ya kanisa la Bwana. Taratibu za kidunia hii zinavunjika leo in the mighty name of Jesus. Kaya barabadesha brahata shaya barabasata zinavunjika asubuhi ya leo mahali hapa. Ayamandu ya bande kipradisha brahata rakipradisha ya